Mheshimiwa Mwantumu Zodo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kuna watumishi wamestaafu toka 2020 mpaka sasa bado hawajapata mafao yao, na kwa kuwa waajiri hawakupeleka fedha kwenye mifuko, je, serikali ina mpango gani ya kuhakikisha watumishi hao wanapata mafao yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zodo kama ifuatavyo. Ni kweli kumekuwa changamoto, baadhi ya watumishi wanaostaafu wanacheleweshewa kulipa mafao kwa sababu tu moja, baadhi ya waajiri wamekuwa wazembe wa kufikisha taarifa zao katika Ofisi ya Rais Utumishi ili tuweze kuwa process kwa wakati. Na Mheshimiwa Zodo ni mmoja wa mtu aliyeniletea kero hiyo ofisini na tunaishughulikia. Naomba nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika kuwataka waajiri wote kwamba wastaafu wanapomaliza muda wao, ili jambo sio la dharura, ni jambo ambalo linafahamika, watimize wajibu wao wa kuleta taarifa kwa wakati ili Ofisi ya Rais Utumishi tuweze kushughulikia swala hilo kwa wakati. Na kama kuna wengine watabanika na tulipitisha sheria hapa ndani ya bunge, tutawachukulia hatua, kwa sababu hatutaki kama serikali kuona wastaafu wa nchi wananyanyasika wakati wamefanya kazi yao kwa uadilifu na kutumikia taifa lao.
Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali inazungumza nini kuhusu watumishi wanaojitolea katika kada mbalimbali hususan kada ya elimu ambapo kuna watumishi wako huko wamejitolea kwa zaidi ya miaka 6 na 10 sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mchungahela kama ifuatavyo. Ni kweli kwa mara kadhaa ndani ya bunge hili mjadala huu umeibuka juu ya vijana wetu wanaojitolea katika sehemu mbalimbali, sio tu kada ya walimu. Lakini Mheshimiwa Spika, tulitoa commitment kama serikali ndani ya bunge kwamba tutaenda kufanyia mchakato jambo hili, na naomba nilihakikishie tena bunge lako, mchakato huu tumefika katika hatua ya mwisho, na tutaomba ruhusa yako kibali pia kushirikishana na kamati ili tuweze kuliboresha vizuri, na baadaye tutatoa sasa mwongozo katika mwaka huu wa fedha namna ambavyo tuta-accommodate vijana wetu wanaojitolea, na kama serikali tunatambua kujitolea kwao na tunathamini.